AT, kuna story moja mi nataka unipe. Uliwahi kuizungumza zamani sana. Unajua sasa hivi ni kizazi kipya, kuna watu SNS wame tufuatilia muda mrefu sana na ni sehemu ambayo wanapata vitu vizito kama hivi. So kuna story uliwahi kuzungumzia kuhusiana na, ilikuwa sijui ni Clouds ama sijui ilikuwa ni wapi, lakini ni muda mrefu sana, ambapo Diamond na Ali Kiba mlienda kwenye show moja, ilikuwa nje, ilikuwa ni Oman.
Yeah, ilikuwa ni Omani.
Hebu nipe hiyo story, hebu irejelee hiyo story watu waweze kuelewa kilichotokea.
Hiyo ndo miongoni mwa story ambayo watu walimtukana mama yangu hiyo story. Lakini to be honest sikuwa nimezungumza kwa ubaya.
Oh. Okay, oh, say.
Nilichokifanya ni kujinusuru katika mamlaka ya mahakama.
Ah.
Unajua watu lazima wawaze hizi story za Tupac na B.I.G sio jambo zuri.
Okay.
Unajua na pale ingekuwepo moja ni shuhuda wa hivi vitu angeweza kaenda ndani, kwa nini kutaarifu jamhuri wakaweza kuchukulia hatua.
Yeah.
So mimi nilitumia wakati tulionao sasa hivi social media zinafanya vizuri, kwa nitumie nafasi kwa ajili ya kujinusuru, kwa sababu ile mimi pia inanilinda leo na kesho.
Yeah.
Ikitokezea bahati mbaya kwa hawa watu wawili, mimi vile nalinda kwamba si nilisema. Sasa mimi tena nahusikaje kama shahidi?
Yeah.
Nilisema mlishindwa kufuatilia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nilizungumza, ni vitu ambavyo vilitokea kwao, wao walipishana kwenye maisha yao ya utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikajaribu kuexplain tu kwamba ili watu wakae kwenye mstari ulio sahihi.
Okay.
Na nilimuasa pia Ali, nilimwambia wewe ni brother, mimi kwangu wewe ni legend, umenizidi kwenye mziki sawa, lakini unachotakiwa kwamba usilipe nafasi tena, work bro.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Watu pia watavikuza hivi vitu, vitakutoa nje ya mchezo.
Yeah.
Umeelewa? Akanambia da, mimi siko na hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nimefurahi wewe ulipozungumza hilo swala. Ali mwenyewe aliniambia, to be honest.
Mm. Okay.
Kwa hiyo haikuwa na ubaya kwamba eti na mwataki mtu mwingine.
Oh yeah.
So nimekaa kwenye uhalisia, mimi simpendelei mtu. Kama kuna mahali nikiona labda hata Ali alikuja alikosea, nasema kwamba bana, sehemu fulani Ali hakuwa amefanya vizuri.
Mm-hmm. Okay.
Hata mimi mtu yote ninapokosea aniseme kwa kunielekeza, sio kunikashifu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi sikutumia kashfa, nilitumia tu njia nzuri ya kuexplain Watanzania wapate kuelewa.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa ubaya yenyewe tu ndo uelewaji wa watu ikawa ni tofauti.
Tafsiri ile ikawa, oh, sasa ndio ikasababisha mpaka mama yetu akatukana. So I think tusirejee huko.
Mama katukana, wewe bana, wewe una chuki.
We don't need that.
Lakini niwaambie kitu ambacho watu labda, mimi sikuwahi kuwa chuki na Nasibu.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Hivi watu wengi hawajui yule wimbo, hii ndo naongea sasa hivi exclusive.
Eh.
Wimbo wa Mbagala, kama sio mimi Diamond asingeupata kwa ule muda alikuwa anatarajia.
Mm. Ilikuwaje?
Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi na Adam Juma. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namwekea Adam Juma kwenye gari kila wakati tunasikiliza, na bana, udogo ni noma sana.
Mm.
Hata Diamond anakuja ananiambia, bro, naomba nisaidie niwe kama wewe.
Mm.
Nikamwambia utakuwa zaidi ya mimi. Wanaenda kushoot ile video, marehemu bibi yake Diamond alikuwa analala chumbani kwangu mimi.
Oh.
Na bibi yake sababu mtu mzima, kwa nampeleka chooni, yeye anashoot video, namnunulia chakula.
Yeah.
So niliplay part, ilifanyaje?
Mm.
Afanikiwe. Alinishukuru, bro, asante sana, nashukuru. Nilimtreat kama mdogo wangu.
Yeah.
Na Adam nikamwambia bana dogo na video yake apate. Adam Juma alikuwa akifanya video anaweza kuweka hata miezi mitatu.
Anayo tu.
Anayo tu, anaipitia mwenyewe. Ndio yani system yake ya kufanya kazi ilikuwa iko hivyo.
Mm-hmm.
Lakini wimbo wake alipata kwa muda mfupi.
Kwa hiyo wakati huo Diamond anaitafuta lakini anapigwa chenga. Wewe ukamshawishi kwamba mpe bwana
Mimi ndio nilikuwa tunakaa kwenye gari tunasikiliza sana ile nyimbo nenda nini Mbagala.
MBAGALA. Yeah. Mm.
Namshawishi bro, anambia nyimbo unaipenda, anambia da dogo anajua sana.
Mm-hmm.
Kusema la ukweli. Kwa hiyo unajua mtu unamfanyia promotion kwa bosi ambaye anashoot video, ili mradi umjaze kwamba hii ngoma ifanyike.
Mm.
Basi akafanyiwa. Na yeye mwenyewe aliniomba, bro, naomba unisaidie, kwa sababu mimi ndio niko karibu sana na Adam Juma.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikamsaidia na bibi yake nikakaa naye kama bibi yangu, kwa sababu ni mdogo ambaye alikuwa ana fight ili afanikiwe, na akafanya video, akaja pale akamchukua, nikamwambia kila laheri, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe.
Mm.
Sasa mtu ambaye ulimkunjulia roho, sasa umkunjie, kwa nini ulikuwa usimkunjie pale pale?
Mm, kweli.
Sasa mimi yeye akiwa dhaifu.
Wakati alikiwa dhaifu. Mm.
Sasa mimi niliplay part yangu kama brother kwa kipindi hicho.
Yeah. Mm-hmm.
Na kipindi hicho hakuwa, yani yeye ni mtoto mdogo tu kwangu kwa kila kitu.
Yeah.
Lakini niliweza kuwafungulia njia aweze kupita kiroho safi. Kwa hiyo siwezi nikamchukia, kwa sababu yote nilijua kwamba hata nikimsaidia kuna siku anaweza akanipita mimi. Na mimi sikubali kupitwa kwa sababu vitu vyote vimeandikwa na Mungu.
Mm. Yeah.
Lakini baki kwenye reality yangu as a brother, kutokezea tatizo tunaambizana.
Mm-hmm.
Yeah, mimi siwezi mchukia Diamond hata siku moja.
Kwa nini unahisi watu wanasema unamchukia Diamond?
Wanasema hivyo kwa sababu unajua kuna ule ushabiki ambao unakuwa unapitiliza.
Mm. Yeah.
Mtu unamshabikia hutaki akosolewe. Kukosolewa kupo.
Mm.
Kila mtu anakosolewa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama hukukosolewa bro, wewe sio binadamu wa kawaida.
Mm.
Na ili uwe binadamu lazima ukosee, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na anajua kama watakosea. Kwa hiyo kila binadamu Mwenyezi Mungu anasema yuko kwenye hasara kwa sababu lazima atakosea.
Mm.
Kwa hiyo ili ukosee ukosolewe, kwa sababu Makosa yapo kwa ajili ya kukosolewa. Kwa hiyo hivi vitu vimekuja, kila jambo unafanya kosa unakosolewa.
Mhm.
Sasa ungefanya kosa hamna kosolewa, sasa ingekuwaje? Ndio maana muda mwingine mtu unatoka unaenda kufanya ibada kwamba da, mimi sio mkamilifu, huenda kuna sehemu Mungu namkosa, kwa hiyo naenda kumuomba anisamee.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo watu hawataki akosolewe, lakini naye ni binadamu. Ili mtu afanye vizuri zaidi lazima mumkosoe pale anapokosea. Na watu wanakukosoa bro, hawakuharibii, but wanakujenga ili usikosee tena.
Okay.
Kufanya makosa sio kosa, kosa ni kurejea kosa.
Mhm.
Hamna binadamu ambaye anajiona. Binadamu yupo kama kioo.
Yeah.
Kioo wewe unakaa mbele na yeye kinashangaa, wewe mbona kila siku unakuja hapa, kwani nimefanya nini mimi? Kumbe wewe unajiangalia wewe na kioo unaona mbona wewe unaniangalia mimi kila siku. Kwa hiyo ndo jinsi tulivyo binadamu. Kwa hiyo mimi mtu akinikosoa nafurahi kwa sababu ananijenga, ila akinikashifu ndo nachukia kwa sababu ananidhihaki.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Okay. Na kwa sasa hivi sasa uko huu upande mwingine kwa maana ya kupewa support na Harmonize. Basi chuki bila shaka unaiona ama vipi? Ni all positive?
Wapo watu hawakupenda kwa sababu na Harmonize.
Mm. Okay.
Wanataka na mimi nirithi matatizo ambayo labda yeye yuko na watu wengine kibiashara, umeelewa?
Yeah. Mm. Mm.
Lakini mimi siwezi kuacha kufanya kazi kuwatumikia Watanzania kwa sababu naamini nilicho nacho kinahitaji watu kukipeleka mbele.
Mm.
Kwa hiyo nimeshaona njia, kwa hiyo natumia hiyo njia ili niweze kufanikiwa.
Okay.
Na bahati nzuri nimekaa na Harmonize. Kwanza Harmonize hanaga muda wa kuzungumza vitu vya mabifu mabifu. Yaani muda wake mkubwa anautumia kwa ajili ya kufanya kazi.
Mhm.
Anakuuliza tu, bro, tumejiandaa vya kutosha kweli?
Mm.
Naambia ya. Hebu tusikilize, asikiliza. Naelewa.
Mm.
Tumejiandaa, tupo vizuri. Tunazungumzia kazi kuliko kitu kingine chochote.
Yeah.
Na yeye ana muda wa kuangalia maendeleo kuliko jambo lingine lolote.
Mhm.
Kwa hiyo mtu huwezi kumjua mpaka ukae naye. Mimi nimekaa na Harmonize kwa muda mdogo, lakini maneno ninayosikia nje na tabia yake ni vitu viwili tofauti. Ndio naamini kwamba Watanzania huwa wanapenda sana kuishi na propaganda kuliko kweli.
Ah. Kuliko ukweli.
Harmonize ana roho nzuri sana. Na mimi nimemwogopa kwa sababu mtu ambaye anamweka msanii ambaye anajua huyu ni dangerous, amweke kwenye njia, ujue mtu nimuogope sana.
Mm. Yeah.
Wengi hawataki msanii mkali awe yuko kwenye ramani kwa sababu anaamini kwamba akiwa yeye mimi naondoka.
Yeah. Okay.
Lakini hana uoga. Hiyo kitu ni bro, hiyo kitu ndio waliweza kufanya kina Nio, kina The Weeknd, ndio vitu wanafanya.
Mhm. Mm.
Wanaweza kuandikia nyimbo kali afu yeye wasiwasi hana.
Yeah. Ana kwa sababu anayo na mawe.
Anaamini mimi kesho ni mkali zaidi ya leo.
Eh. Kabisa.
Ndio Harmonize yuko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana, ametumia utu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya naye kazi kwa sababu naamini kuna vitu vingi ambavyo naweza nikafanya.
Yeah.
Amenipa ahadi nyingi kwamba bro utafanya vitu vingi sana.
Mhm.
Kwa hiyo natumia hii nafasi kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili yangu peke yangu, kwa ajili ya taifa.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo unaponisupport mimi, ujue una support taifa.
Mm.
Unapomsupport Harmonize una support taifa. Tusifikie kule ambako tunataka twende kwenye mapiano, sijui kwenye deep house, no.
Eh, eh.
Tubaki hapa hapa kwetu ili tuende tupate sifa na sisi kwenye ulimwengu.
Mhm.
Hakuna kitu kingine.
Kwa mfano juzi ulikuwa unaniambia kwamba mlikuwa pamoja party, ilikuwa ni Element, eh?
Ilikuwa na element.
Yeah. Kitu gani umegundua work ethic, nidhamu yake ya kazi na mzuka wa kazi ukoje?
Harmo ana mzuka wa kazi sana.
Mm.
Alafu anajituma sana jamaa kupumzika yake.
Mm.
Yaani anachelewa sana kupumzika. Nafikiri ana muda mdogo sana mapumziko.
Yeah.
Mpaka natamani nimshauri kwamba ifike wakati hebu upumzike, lakini nahisi pia akia kupumzika kuna mambo yatakuwa yamelala.
Mhm. Eh. Yeah.
Anapambana sana na mimi ananipa ari ya kuweza kupambana kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka toka sana kwenda kwenye ma event au mashughuli shughuli hivi ya kawaida.
Mm. Okay.
Lakini nimeweza kuwa naye, mimi bro, inabidi upambane, hebu tupite kule ambako mimi naweza kukupitisha ukutane na watu ili mambo mengine yaendelee.
Mm.
Bro, mimi nipo leo, kesho naweza nisiwepo, lakini hebu tumia hii njia ambayo mimi napita na wewe upite, wote tuko kwenye orbit, hebu tuzunguke wote basi pamoja.
Mm. Okay. Mhm.
Umeona, anafanya kazi sana, alafu ana nidhamu katika kitu ambacho mimi nilikiplani, halafu Hamo akaja akakifa, yani nitaka nimfanyie surprise, halafu akaniwahi mimi.
Mm. Eh.
Moja hapo sikuwa nimemfollow. Nilitenga siku maalum ya kumfollow na kumwandikia jambo, nikakuta kanifollow yeye.
Eh. Okay.
Ni kitu ambacho sikutegemea, kwangu mimi ni kikubwa.
Okay.
Amenifollow mpaka nimechukua screenshot, nimesema hii ni history na iweka sehemu ambayo itakuwepo milele na milele.
Eh. Mm. Okay. Unamkubali hivyo jamaa.
Namkubali. Yani wanasema watu wa karibu na Hamo kwamba Hamo akikunjua Anakukunjulia mazima, hakukunjii kabisa.
Eh. Mm. Oh. Okay.
Kwa hiyo nafikiri labda ushindwane naye kwenye namna ya kuishi, lakini sio mtu ambaye ana matatizo.
Yeah. Mhm.
Mpaka sasa hivi mimi ningekuwa na matatizo bro, mimi mtu akiwa na matatizo kidogo tunamchenga.
Yeah.
Sikai naye hata siku mbili, siwezi kukaa na mtu siku mbili kama ana matatizo.
Mhm.
Lakini nimekaa mpaka unahisi kabisa upo salama, upo sehemu huru na kazi zitafanyika vizuri.
Okay.
Yeah.
Mzigo kwa Harmonize ni mkubwa sasa hivi, ana wasanii wengi ambao wengine bado hata hawajaanza kutoka kama Chidi, Kili tayari. Ikitokea opportunity anakuambia sikiliza AT, wewe unajua ni kakaangu na nini, lakini nataka tufanye kazi pamoja. Nataka join Konde Gang. Mkataba huu hapa.
Mimi na imani kwamba kila kitu kinaweza kikatokea.
Ah, subiri, subiri. Ah, twende.
Kila kitu kinaweza kikatokea kwa sababu, lakini ni mapema sana kulizungumza, lakini ikitokea time imefikia, basi kila kitu kinaweza kikawa vile ambavyo Mungu kapanga, unajua.
Yeah. Mm. Okay. Okay.
Lakini tu mimi kuwa mwanafamilia niko happy kwa sababu nipo karibu na washikaji na washikaji nao wako karibu na mimi, tunapiga story, yani unahisi kama uko kwenye familia iliyo bora.
Mm. Oh yeah. Mhm.
Kwa hiyo chochote kile kitakachotokezea mbele, basi watu tutawajuza ya kwa mipango ya Mungu.
Okay. Mhm. Okay. Sawa sawa.
Ya, kila ya.
Safi sana. So AT ana ngoma yake mpya, yupo na Angela. So ni ngoma ya nani? Ngoma ya pamoja au ni? Umesema umempa zawadi Angela.
Ile nyimbo ilikuwa ni mimi nimefanya, nimemshirikisha Angela.
Yeah.
Sawa.
Uh-huh.
Lakini nikaona kwamba okay, nimemshirikisha lakini amefanya vizuri na mimi nimeridhika.
Mm. Mm.
Mbona nipigie, ilikuwa tumefanya na Stara Thomas, ilikuwa featuring. Baadaye nikamwambia sister, hii ngoma tumeshirikiana.
Yeah.
Hata tunzo litoka kwa ajili ya kushirikiana.
Mhm.
Hata yeye alivyoitaka kuifanyia sijui gospel, nilimwambia sister tumia.
Mm.
Umeelewa? Nikaona acha huu wimbo ni wa pamoja.
Mhm.
Lakini baadaye nikasema kwamba mimi sina cha kumlipa wote hawa, hebu acha nimpe tu hii pia kwangu ni zawadi. Huenda kikaa pia kikubwa kwangu kwao, kwa sababu sio rahisi mtu kutoa yani biashara yako, yani unaona kabisa labda hii naweza nikapata hela afu kampa mtu, lakini mimi nimempa, sikuangalia hela.
Mm. Okay. Mm.
Nimeangalia ile nidhamu yao, nimeangalia ule upendo wao kwangu, nimeangalia kila kitu ambacho kinatokana na binadamu mzuri.
Mhm.
Bana, chukua kama zawadi.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Nice. So ndo hivyo, ngoma mpya inafanya vizuri, video inakimbia, iko trending now. Unaweza ukashangaa ikafika mpaka namba 1. Uwezekano huo upo.
Yeah.
Na hiyo ni experience mpya kabisa kwa AT.
Yeah.
Kipindi anafanya vizuri na hizo nyimbo zote, niambie Stara Tom na Stara Thomas, Samaki na zingine. Kulikuwa hakuna hiyo system ya video kutrend YouTube na nini nini.
Yeah.
Lakini naamini ilikuwa ni mitaa ambayo angeichezea sana, sababu hizo nyimbo zilikuwa kubwa balaa.
Nyimbo kama Mama Ntilie, Nipigie, nyimbo yangu na Malo Animaliza, hizo nyimbo ni nzuri na nyimbo ni kubwa mpaka kesho watu wanazipenda.
Au sio? Yeah. Okay. Yeah. Mhm.
Mpaka unajua kuna watu wanaamini kwamba wewe Wazanzibari ni wachawi. Huyu jamaa mbona ngoma zake ni za muda mrefu afu bado ukizisikiliza kama za leo. Kumbe hawaelewi kwamba mimi nafanya vitu vyenye uasili wa Waswahili.
Yeah. Mhm.
Ndio kinachonisaidia mimi kukaa kwenye sehemu yangu, kwa sababu Uswahili hauwezi kuondoka mpaka dunia inaisha. Si ni Waswahili tu mpaka dunia itaisha, vizazi na vizazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila anayekuja anakutana na kwamba jadi yako hii. Yaani kama vile muziki kama ni jadi yetu.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia Mama Ntilie, hakuna Bongo Flava hata moja mpaka leo imefanana na Mama Ntilie.
Okay.
Au nyimbo classic kama Nipigie, hakuna hata moja mfanana nayo.
Mhm.
Kwa hiyo bado unakuta zile nyimbo za Kiswahili ninazo nazitengeneza. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni nyimbo zetu Waswahili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kwa kujivunia.
Mhm.
Bongo Flava ni ule utamaduni wa Mswahili kama tulivyo Bongo. Bongo Flava sio ama piano au deep house kwa sababu ameimba Kiswahili. Kiswahili hata Michael Jackson aliimba, lakini haikuwa Bongo Flava.
Mm. Yeah.
Hata Beyonce ameimba, lakini haikuwa ni Bongo Flava.
Mm.
Imekuwa bado ni muziki wa kwao. Kwa hiyo sisi tu na unique wetu katika industry tutaweza kufanikiwa.
Mm. Okay.
Na jingine ambalo kama sasa hivi nasema tu ni mshukuru mama rais, lakini pia mkuu wa wilaya ambaye mpya sasa hivi anakwenda kama Nikki wa Pili.
Mm.
Niki amekuwa ni mwanaharakati, mimi nimsaidie pia anapokaa na mama. Tatizo kubwa la Watanzania tunachoona kwa nini music yetu haiendi, pia tukikutana na viongozi hatuwaambii ukweli.
Mm.
Tunapokaa tukajadili swala la arena, lazima hiyo arena iwe na sababu yake ni nini.
Yeah.
Haiwezi serikali ikakurupuka kutengeneza hivyo vitu hata siku moja, haiwezi tokea duniani. Cha kwanza, Lazima tumshauri rais mama kwamba serikali itegemee mziki, itegemee sanaa, not mziki tu, itegemee sanaa.
Mm. Mm.
Serikali ikikubali kutegemea sanaa itaekeza tu. Yaani itatoa kama ni bilioni 200 kwa ajili ya sanaa, piga ua, ili sanaa sasa iweze kukua.
Mm.
Nigeria inategemea mafuta na sanaa, Marekani inategemea sanaa pamoja na viwanda na vitu vingine, na Uingereza inategemea sanaa. Sisi Tanzania ni nani ambao hatutegemei? Tutaishije?
Mm.
Serikali haiwezi kutengeza arena kwa sababu ya sasa inategemea nini kwenu nyinyi? Haitegemei sanaa. Unaona muda mwingine ukiangalia kwenye mpira, angalia serikali inavyowekea mpaka tunapoa ndege nendeni sehemu fulani. Angalia tu uwekezaji mdogo tu kwenye timu ya taifa.
Kwa sababu imeweka hela pale.
Imeweka hela.
Kuna TFF, kuna nini yake.
Kwa hiyo serikali ina wizara, lakini wizara ya sanaa, lakini serikali haitegemei sanaa.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Na haijaelimishwa kwamba okay, tukitegemea sanaa tunanufaika na nini na nini. Sijui umeelewa? Inabidi watu wawaeleze, hata waziri wamwambie kwamba sisi tutapata hiki na hiki, kwa sababu muziki sio sekta rasmi, lakini huenda inaingiza hela kuliko hata sekta zingine. Wakifanya research,
Mhm. Yeah. Na vipi sasa wakiweka nguvu zaidi?
wakiweka nguvu zaidi, itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu wa Nigeria muziki wao, yaani watu walioweka hela kuokoa muziki wao, sanaa kuikuza, ni ile kampuni ya mafuta pale inochimba, wana mpunga wa kutosha.
Itakuwa hatari zaidi. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wale ndo wameweka. Sasa watu huwezi kushindana nao bro, watatupiga tu, hela nyingi inazunguka.
Mhm. Kuna hela nyingi inazunguka kwenye mziki, yes, sure.
Sasa na sisi serikali ikiwekeza inaweza kaangalia, je, okay, hela za hawa zitoke wapi? Kwenye gesi itoke wapi?
Mm. Okay.
Sehemu fulani, hebu tuwekeze. Kwa hiyo wanapowekeza, wanapoingia nao kwenye system yetu, manake sasa wataona sasa tutengeneze arena ili na sisi hela, watu wakiingia kwenye show kuna makato na kato, hela hizi zinarudi, inabidi kwa hiyo ni hivyo.
Mhm.
Lakini pia serikali itakaa kwamba je, itajiuliza hivi Tanzania ni mwanachama wa hati miliki duniani?
Mm.
Kama sio mwanachama tunafanyaje ili na hawa wasanii wetu wapate haki zao nje? Kwa sababu muda mwingine mnaweza mkajadili bungeni masuala ya YouTube, pengine nyinyi wenyewe sio wanachama. Sisi tuna barcode bro.
Mhm.
Nafikiri sijui kama ushagusia kitu inaitwa barcode.
Yeah, hata kwenye bidhaa.
Barcode haifanyi kazi.
Yeah.
Barcode Tanzania haifanyi kazi. Kwa sote wapo tu.
Mm.
Mheshimiwa mama ametaka watu walipwe kuanzia mwezi wa 9.
Mm.
Lakini COSOTA ina miaka 10 haijawahi kulipa. Ingeanza pale.
Yeah.
COSOTA ingeanza kulipa mirabaha wao kwanza, halafu mengine akafuata. Sio vizuri kumkamata mtu redioni aanze kulipa wakati kuna hela zililipwa hazijalipwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vidogo watu inabidi ni kukaa tu pia kuambia mawaziri, kwa sababu ni washikaji zao, kuwaelewesha kwamba bana tubidi tufanye hivi tufanye hivi, basi uchawi ni huo tu.
Mm. Okay. Mhm.
Serikali ikikubali kwamba na itegemee pia sanaa, bro, tumetusua, hamna tena tunafeli wapi? Hilo neno linakufa.
Mhm. Okay.
Yeah, that's it.
Hiyo ndio AT nitamtafuta tena kwenye show ya Chill na Sky, ambapo leo tulikuwa tunaongea vitu vya leo. Kwenye nikikuita kwenye next show tutarudi nyuma sana kuweza kukufahamu AT wa Zanzibar, ulivyozaliwa na mambo kama ya mama ntilie, Uswazi na hizo story hatujaziongea kabisa leo, lakini naamini kwamba ni story ambazo ungependa kuzifahamu vile vile.
Yeah. Ndio. Yeah. Kabisa.
So next time I promise you nitamleta na tutakaa kwenye set ya Chill na Sky. AT, kwa leo mimi nashukuru sana mzee. Naamini kwamba machache tuliyozungumza hapa yamekuwa na faida kubwa sana.
Yeah. Ni kweli bro.
Asante sana kwa muda wako na hongera na welcome back kwenye game.
Asante sana. Mimi pia nashukuru kukutana na wewe first time, yani moyo wangu umeridhika.
Au sio? Yeah. Shukran sana kaka, shukran sana. Mimi shabiki wako muda sana, au sio?
Asante sana.
Kwa hiyo heshima ni kote kote, au sio?
Bana, asante sana, nashukuru. Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru.
Nikushukuru wewe ambaye tumekuwa nasi, nikushukuru wewe ambaye umekuwa nasi pia kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. And next time tena, kwa heri.